Simba kwa sehemu fulani umeanza kuonekana. Simba nafikiri wamekuwa na challenge kubwa kwa sababu ya kuongeza idadi kwanza kubwa ya wachezaji, kina Augustine Okrah, kina Okwa, Mzungu, Dejan, kina Mohamed Ouattara.
Mm.
Nafikiri kwa wachezaji wengi ambao wameingia Simba sasa hivi, mchezaji ambaye ameingia na kuclick at least kuanzia 70% kwenda juu ni Mohamed Ouattara ambaye anaenda kucheza pale nyuma kwenye ile pacha.
Mm. Mm.
Wengine wote wanaobakia wanaanza kuingia kwenye mfumo taratibu taratibu.
Mm.
Sasa unajua kitaalamu Musa, timu ili itengeneze chemistry baada ya kuwa imefumuliwa au imeongezewa watu wengine wengi, hasa kwenye maeneo ya uti wa mgongo, unahitaji angalau siku 90 ndio uweze kupata ile timu chemistry iliyokamilika.
Mm.
Na ndio maana wanasema ili timu iweze kutoa mataji inahitaji kukaa pamoja angalau misimu miwili kwa pamoja.
Mm.
Wanakuwa wamepata ile DNA yao, wameizoea na wanaweza kuitumia. Kwa hiyo kwa Simba ukiwaangalia mpaka sasa wanavyocheza, utagundua kuna vitu kadhaa ambavyo vina miss. Namba moja ambacho kina miss ni usalama wa back four ya Simba hauko katika uhalisia wake.
Mm.
Yaani kiungo mkabaji Simba mpaka sasa hivi haina. Na ni kwa sababu timu nyingi ambazo wamekutana nazo mpaka sasa hivi wamekuwa wanaweza kuzimudu kucheza nazo kwenye eneo la midfield. Lakini
Unaangalia kimataifa zaidi.
naangalia kote, hata hapa kwetu, angalia walivyocheza na Yanga Afrika baada ya kutoka tu box to box, Sadio Kanouté kwenye mchezo wa ngao ya jamii, uliona kitu gani ambacho kilitokea.
Mm.
Lakini hata hawa hizi timu ambazo wamecheza nao, kwa mfano jana Geita, ni kwa sababu nafikiri Geita hawakuwa sharp kwenye transition. Wangeweza kuwa sharp kwenye transition, kulikuwa kuna magepo ambayo yangetumika kwenye eneo la midfield ambayo yangekuwa ni sehemu ya kutengeneza magoli. Kwa hiyo Simba kwanza wana miss kiungo mkabaji pase, yule ambaye ananusa harufu ambayo itawafanya wawe salama usalama uwepo kati ya Enoki Inonga pamoja na Mohamed Ouattara. Na mara kadhaa nikawa nafikiria nikasema, kwa mfano Simba wameshawahi kumjaribisha kumchezesha Enoki Inonga Baka kwenye michezo ya kimataifa.
Mm.
Nafikiri walicheza ilikuwa ni walikuwa na Orlando Pirates, yes.
Orlando. Namba 6 hiyo.
Alienda kucheza namba 6 pale juu. Nafikiri wanaweza wakaopti kama wanaona tayari wameshapita changamoto kwenye usajili, wanaweza wakaopti kuanza kumtumia Enoki Inonga Baka, alafu ile back 4 na back 5 acheze Onyango pamoja na Mohamed Ouattara ili kuleta balance. Yote atakayemtumia hapo, kama ni Victor Akpan acheze pamoja na Enoki, kama ni Jonas Mkude acheze na Enoki, yeyote atakayemchagua kati hao, kwa sababu waliobakia wengi ukiachilia mbali Mkude ambaye ana sifa za kuwa holding midfield, na kazi kubwa ya holding midfield ana detect utulivu na mwendo wa mchezo na kwenye maeneo gani timu icheze. Wengine wote wanaobakia ni box to box ambao kazi yao kubwa ni kutengeneza balance ya kwenye eneo la ulinzi na eneo la ushambuliaji. Sasa ukikuta timu ambayo ina uwezo na wenyewe kufanya transition ya haraka, wakati viungo ambao wana sifa ya box to box wako juu, wanaweza wakakucounter kwenye ile eneo la nyuma, wanaweza wakakuwahi kwenye eneo la nyuma ambalo ni eneo la kiungo mkabaji, alafu wakakuumiza.
Mm.
Kwa eneo la 14 la Simba limeimarika sana, ambapo anacheza Clatous Chota Chama, amekuja, tumeona ingizo la Okrah pamoja na Okwa wameonekana kuwa bora sana. Kwenye eneo la flanks tunamuona Peter Banda akicheza amekuwa bora. Tumemwona Pape Ousmane Sakho akiwa bora. Nafikiri bado eneo ambalo pia linawapa Simba kidogo ni center forward, mtu ambaye anakwenda kusimama pale, na ni kwa sababu Simba wanacheza na mifumo ambayo inamtaka center forward awepo, ambaye anaweza akacheza kama false number 9, kiungo mshambuliaji, amini mshambuliaji muongo muongo, au ambaye ana